Ijapokuwa huwa tunawaona wachawi kwenye nyumba za watu. Na nyie wachawi, mambo yenu nyie wachawi, muache mambo yenu na nyie bwana ya kurukaruka kuangia watu. Ijapokuwa sisi hivi kwenye majumba mnaonekana wachawi mnakwanga na mifagio yenu. Tuacheni uchawi bwana nyie. Tufanye kazi ya dawa, dawa inahitajika hiyo. Zanzibar inakwenda zake hiyo, Zanzibar inakwisha hiyo. Tukiwaachilia hawa wataimaliza Zanzibar. Tufikisheni kazi ya dawa, tukaidai hii ni haki yetu kupiga dawa. Tukiwaachilia hawa tutabaki hivyo hivyo. Maisha magumu, mchele ushapanda tena bei, tena ufanywe nini? Ufanywe nini? Mafuta yashapanda bei kwenye 1800 sijui na 50, sasa hivi shilingi 2000 na baada ya kumaliza mambo ya watu, kumaliza mambo yao, si huko tu, mpaka kwenye vocha. Rusha pesa. Biashara za wakala nyingi zimekufa kwa sababu wamezidisha kodi ya kutoa pesa kwenye Tigo Pesa, Zantel Pesa, Airtel Pesa. Wengi zimekufa, wakala wamekufa wengi. Wananchi wanafukia pesa zao kwenye wakala, hawaweki tena. Pesa ya kutoa kubwa nyingi. Hii yote bakora tu Allah anatupa. Waman yu'ridha an dhikri rabbih, yeyote mwenye kupuuza ukumbusho wetu, yaslukuhu, Allah anasema tutawasukuma adhaban saada, kwenye adhabu yenye kupandana. Ndio tunaona sasa. Sasa kuna wengine mchele ukipanda bei hawana wasiwasi, waona bana we, wanagizishia tu, niletee polo mbili, aletee watatu, niletee mchele wa basmati, vipolo vinane 10. Kuna watu wako hivyo, kwa hiyo hawajali. Mnojali mimi na nyie, pamka pakavu, mwaga mchuzi. Hii yote hii kwa sababu waman yu'ridha an dhikri rabbih yasluku adhaban sada, kwa sababu ukumbusho wa Allah tumeudharau. Dawa haipo hivi sasa. Ukipiga dawa ugomvi,